Anasema hapa katika kijiji chetu hatuna imamu, ila Waislamu ni wengi sana, tuna tusio na elimu vile vile tupo wengi, na dini vile vile ambao hatujaisoma tuko wengi sana. Anasema swali lake na vile vile anasema na ambao wanaotuswalisha hawasomi hata hutuba katika swala ya Ijumaa. Je, hii swala ni sahihi?
Haya, swali zuri mashallah. Kwanza hapa tunapata kuona kwamba kuna baadhi ya sehemu Waislamu wenzetu wanateseka kutokana na elimu duni, kutokana na mashehe hawapo. Na hapa tunapata funzo kwamba mimi na wewe ambao tuna elimu japo kidogo, basi tunatakiwa tuwe tunatoka angalau tunaenda sehemu nyingine, angalau kuangalia wenzetu hapo katika hali gani.
Naam.
Tusiwe tunatulia katika sehemu moja tu. Ndio maana unatuona baadhi ya mashehe siku hizi jambo letu kubwa ni kutuliana maneno, kurudiana, huyu kasema hivi unamjibu.
Naam.
Na tupo baadhi ya mashehe sisi kazi yetu kuwajibu baadhi ya watu tu baada ya kueneza elimu, lakini sisi tunawajibu tu baadhi ya watu. Mambo haya yote hayatakiwi.
Ndio.
Angalia wenzetu kama hawa wanapata mitihani, hawana dini. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tujitahidi kuwafikia watu kama hawa ili tuwape elimu. Lakini vile vile kutokana na swala ya Ijumaa, swala ya Ijumaa haitokamilika kama itakuwa hakuna khutba. Ili ikamilike sala ya Ijumaa ni lazima ipatikane khutba.
Ndio. Hotuba.
Kwa mantiki hiyo, kama watakuwa wanasali bila ya khutba, basi tutasema sio sala ya Ijumaa, basi watatakiwa wasali sala ya adhuhuri, kwa sababu adhuhuri ni sala ambayo haina khutba ndani yake, ni sawa sana sala nyingine.
Naam.
Kwa mantiki hiyo, ili mtu asali Ijumaa ni lazima ipatikane khutba, isomwe khutba.
Ndio.
Lakini kama haijasoma khutba, basi hapo patakuwa hapana swala ya Ijumaa. Kwa mantiki hiyo, hawa wajitahidi kadri wanavyoweza wampate mtu ambaye atakuwa ana uwezo wa kusoma khutba ili waendelee kusali Ijumaa. Lakini kama itakuwa hajapata mtu huyo, basi taambia kwa wao itadondoka sala ya Ijumaa na itawajibikia wasali sala ya faradhi. Wallahu ta'ala a'lam.